Maziko yote na kusafirisha hadi kule ambapo wanafamilia wao watakuwa wameomba ama wamepanga iwe. Na vile vile ikumbukwe pia serikali itaendelea kutoa matibabu kwa wale wote ambao wamejeruhiwa katika janga hili ambao wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali mbalimbali zilizopo jijini Dar es Salaam. Naam, eneo hili hivi sasa limekumbwa na simanzi na pia mamlaka zimejitahidi kuhakikisha kwamba eneo hili linakuwa salama. Kuna vikosi vya Msalaba Mwekundu, lakini vile vile kuna magari ya dharura na lingine lolote ambalo linaweza likatokea hapa, basi serikali imejipanga vizuri kuhakikisha kwamba shughuli hii inafanyika kwa amani na kuwapa fursa Watanzania waliopo katika eneo la Kalamu kuweza kutoa heshima zao za mwisho na kuaga wapendwa wao ambao wamepoteza maisha katika harakati za kujitafutia kipato chao binafsi cha familia zao, lakini pia taifa kwa ujumla, kwa sababu imeeleweka kwamba hili ni eneo ambalo linakusanyika wafanyabiashara wengi, na hivyo basi wafanyabiashara ni walipa kodi, na kodi hizo ndizo ambazo pia huwahudumia Watanzania katika mambo mbalimbali hususani ya kijamii.
Tuimbe pamoja na Mungu na shangaa kabisa.
Na mtazamaji wa TBC na ZBC popote pale ulipo, haya ni matangazo mubashara kutoka katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, ambapo hii leo ama panafanyika kuagwa rasmi ama mazishi rasmi ya wale ambao wamepoteza maisha kufuatia kuporomoka kwa jengo lililopo katika eneo la Kariakoo, jengo ambalo lina wafanyabiashara wengi pamoja na bidhaa mbalimbali. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo mpaka zilitolewa hadi jana, ilikuwa ni watu 13 tayari walikuwa wamepoteza maisha na wengine 84 wakiwa wameokolewa huku wakiendelea na matibabu. Tayari vikosi vya ulinzi na usalama vilivyokasimiwa shughuli hiyo vinaondoka.
Mheshimiwa.